TheTrends.
Yo, what's up Tanzania? It's your boy Faisal TZ all the way from TheTrends, na kama kawa na kusanua na kusanua zaidi, na leo niko airport hapa usio kwa ajili ya kumnane kumsanua Van Vicker all the way, msanii kutoka Nigeria. Na leo tuko na Wema Sepetu hapa, tuko na Petit, tuko na watu wengine kibao tayari kwa ajili ya kumpokea Van Vicker au sio, kutoka Nigeria. Mtu tukapiga story na Wema huko inakuwaje? Mambo vipi Wema?
Safi mzima.
Mzima sana, umedamshi leo.
Acha tu kama yangu.
Na wewe nywele nini? Kupokea huku. Mimi nilijua utakuja tena dela hivi.
Ah, dela la wapi sasa? Si unajua tunampokea international actor.
Okay, bwana, Watanzania wamekuwa na shauku sana na hichi kitu, tumeona wanaposti sana kwenye mitandao ya kijamii, WhatsApp, wapi. Umewaandalia kitu gani wa Bongo this time?
Kitu ambacho nimewaandalia sana sana ni movie yangu ambayo wamekuwa wakiisubiri kwa muda mrefu. Nadhani wote tunajua kwamba hii movie nimefanya like 3 years sasa hivi zinafika, na ni movie yangu ya kwanza kumshirikisha msanii kutoka nje ya Tanzania. Most of the time nimekuwa nikifanya movies na our local artists. Kwa hiyo ni movie yangu ya kwanza ambaye nimemshirikisha msanii nje ya Tanzania, and ni movie ambayo nimeifanya international kabisa. Nikizungumzia international, nazungumzia kwamba ni movie ambayo tumeongea Kiingereza kitupu. Kwa hiyo kama ni Kiswahili tutakiona kwenye subtitles tu.
Noma sana. Na kama tunavyojua Wema na Kiingereza tena.
Balaa, si unajua?
Kama umezaliwa mbele.
Ah, yeah. Si shule. Unajua mama na baba.
Okay, Wema. Okay, Wema ni msanii ambaye umekuwa na mafanikio makubwa sana, lakini pia ni msanii wa kike ambaye ni mpambanaji sana. Juzi kati umetufungulia duka la watoto pale tumeona.
Yes, actually bado sijalifungua kwa sababu ndo nilikuwa nimeenda China kufuata mzigo. Hivi karibuni nitafungua kwa sababu mzigo ambaye nilikuwa nimeenda kufuata ni mkubwa sana.
Bado hajawa official.
Nimeshindwa kuja nao kwa ndege, kwa hiyo nimeutia majini. So tutegemee kama mwezi wa 10 hivi kwenye kitarehe 23, 25 fulani hivi.
Bwana, ile ni kama surprise lakini.
Watoto watakuwa wanadamshi. Si unajua mimi napenda watoto bwana.
Noma sana. Tutegemee kitu gani kingine, labda product ipi nyingine utakuja nayo tofauti na kufungua duka la watoto?
Products, si unajua like one step at a time. Hata nilivyokuwa nafikiria kufungua duka la watoto haikuchukua tu, yani it wasn't a thought ambayo ili happen in a blink of an eye. Yani naongelea kwamba haikutokea tu kwamba leo nimelala kesho asubuhi nimefungua duka. It was a process, nimefikiria, na mwisho wa siku unajua kila kitu lazima kujipanga. And inabidi uji accumulate, ujikusanye, ufanye kitu, uweke mind yako kwenye kitu fulani, ujue kabisa kwamba okay, sasa hivi natakiwa nifanye kitu fulani, nijibane hapa, nibane matumizi ya kitu fulani, and then ili niweze kufanikisha one thing.
Balance.
So it took time, naweza kusema. Kwa hiyo inshallah in the near future tunaenda kufungua duka la watoto. Then after that nadhani duka linaitwa Little Sweethearts Baby Slayers.
Litaitwaje duka letu? Little Sweetheart.
Yes.
Bwana, ni noma sana. Okay, apart from hizo bali zote, wakati unaandaa zile kadi za invitation ya birthday gala yetu ya kesho kutwa tarehe 28, ni mtu gani wa kwanza kumfikiria kumuinvite kwenye hii party?
Mtu wa kwanza ambaye nilimfikiria kumuinvite kwanza ilikuwa ni kakaangu mkuu wa mkoa.
Nani wewe? Mheshimiwa wako.
Ah, jamani, sasa sika anajulikana Baba Kigan. Kwa hiyo huyo alikuwa ni mtu wa kwanza kwa sababu nilikuwa nataka nimpe heshima ya kuwa kama guest of honor kwenye shughuli yangu.
Kwa hiyo maana
And nikafikiria waziri wangu wa wizara ambaye niko mimi nahusika, and marafiki sasa ndo wakaja after, kwa sababu unajua katika kitu chochote ambacho nataka ukubwa lazima upate blessings kwanza kutoka ngazi za juu. Ningependa kumhave hata namba moja mwenyewe, lakini sasa unajua namba moja ana mambo mengi hapa na pale, alafu process nyingi ndefu.
lakini kadi ya invitation tulimpelekea au haikuwa ndivyo?
Kadi ya invitation sasa tulituma salamu, lakini nadhani kutakuwa kuna representatives, but it's all well kwa sababu watakuwepo waheshimiwa tofauti tofauti, wachache, hata kama wakija wengi pia itakuwa ni heri. Kwa hiyo yeah.
Bwana, hii ni event fulani ambayo ni noma sana. Mimi naweza nikasema inaweza ikawa na make headline kali kupitia, unajua imepangwa sana vizuri, kamati ni nzito. Hemu nizungumzie kamati yako imejipanga vipi kufanikisha tarehe 28?
Kamati yangu kwanza kabisa huwaga haikoseagi kwenye mambo haya ya event. Kwa hiyo watu wasiogope kabisa. Yani tumejipanga,
Tanzania sweetheart.
yani moto lazima uwake.
Wengine fake.
Unanchimba.
Sio Tanzania.
Unanchimba.
Unajua tukisema Tanzania sweetheart, unajua of course ni mmoja tu.
Sasa si waga ni mmoja tu jamaa. Ni mmoja tu, hawezi kuwa wawili.
Hawezi kuwa wawili. Kwa hiyo tu expect tarehe 28 moto utawaka.
Moto utawaka, tunakiwasha, yani tunakiwasha.
Hatari sana.
Nimesema tunaharibu vibaya vibaya.
Basi tunaharibu vibaya vibaya. Okay, neno moja kwa watazamaji tafadhali.
Neno moja kwa watazamaji, kwanza kabisa nawapenda sana and nashukuru kwa support ambayo mmekuwa mkinipa all the time. To my fans, I love you. To my haters, I love you. Mi mtu wa watu bwana, mi napenda kila mtu. Mi mpaka haters nawapenda. So keep supporting me. Kuna vitu vingi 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 sana vizuri ambavyo vinakuja kutoka kwa Wema Sepetu, your Tanzania sweetheart.
Van Vicker.
All is good.
Okay.
Very tired, but it's all good.
Okay, Tanzanian are very proud of your coming. What have you arranged to show them 28th?
Well, we have the movie that we filmed how long ago?
3 years.
Almost 3 years now. 3 years back. It's called DAD, Dad, the Day After Death. And that's the movie we're going to premiere on the 28th. And then it also coincides with Wema's B-Day. So for me, I can see it being some kind of a contemporary utopia kind of thing. It'll be so much fun.
Okay, now what excited you to work with Wema Sepetu instead of other?
What?
What excited you to work with Wema Sepetu instead of other female artists in Tanzania?
Well, I mean, Wema is a huge, I'm trying to find the right adjective.
Tanzanian sweetheart.
Yeah, right, Tanzania, sweetheart. And then when we got in connection and we talked about filming, I thought for me it was more of a benefit to me than to her, I think, because every time she posted something, I had no less than 1,000 or 2,000 followers every time she did. So for me, I thought to myself, well, this is somebody you want to work with, and let whatever she has rub off you. So I got robbed.
You go up to her. Okay, now you're watching Tanzanian movies, right?
Yes.
Now, who is your best female artist and male artist?
Really? That's a rhetorical question, right?
Like really?
Like, who else am I going to say? I mean, Wema, of course. And there is this older, okay, well, the gentleman who passed on, what's his name, the actor?
Kanumba.
Right. He was somebody I should have worked with, I think, the very year he passed on. But then there's another elderly man. It's a little light skin. He's an elderly man.
Mzee wa Kambi?
Huh?
You talking about that Kambi?
I invited him to Ghana.
Hashim Kambi. Hashim Kambi.
Right.
Yeah, he was the one you invited to Ghana.
Correct. So I watched a few of his movies as well.
And what's your next move after this?
My next move. I think Wema should answer that. Wema, what's our next move?
Wema, what's the next move?
Our next move, I think, I mean, you should do that.
Okay. We will decide that right after the premiere.
Yeah. I think that's safer.
So after the premiere, contact us and we will let you know.
Okay, thank you so much.
Thank you. Pleasure is mine.
Okay, thank you, sir. TheTrends.